Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru. Uinuliwe Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unatutendea kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya Jumapili hii njema. Wengine wetu imekuwa ni siku nzuri ya ibada, wewe ukisema na maisha yetu, wewe ukisema nasi, tunakushukuru Mungu. Lakini pia tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya wiki hii nzima, kwa jinsi ambavyo Bwana umetutegemeza na mkono wako wa rehema, umetutegemeza na mkono wako wenye nguvu, umetutegemeza na mkono wako wenye fadhili, umeturehemu uovu, makosa na dhambi, umetuponya na kutuokoa, umetujalia neema ya kuwa salama. Tumeona matendo yako makuu kwa namna ya ajabu sana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Na tunakushukuru Mungu kwa sababu umetujalia kufanya mambo mengi kwa namna ya kipekee sana. Nasi tunakubariki Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya muda huu mzuri unaopenda kusema nasi neno lako la kinabii. Bwana wa huruma, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Mwana wa Mungu, nikushukuru kwa jinsi tulivyoambatana pamoja katika wiki hii katika kumtumikia Mungu. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukituombea. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitutakia mema. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa sadaka na dhabihu zako, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Nitoe shukurani za kipekee sana kwa ajili ya wote ambao mmekuwa mkijitoa kwa moyo wa ukarimu kabisa kuungana pamoja nasi tukaihubiri Injili katika kijiji cha Ishihimurwa, katika kata ya Bukumbi, katika wilaya ya Uyui, katika mkoa wa Tabora. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kwa majitoleo yenu, kwa sadaka zenu, na Mungu awabariki. Mmeshiriki kuivunia damu ya Yesu mavuno, na kwa neema ya Mungu nitashare nanyi kila ambacho Bwana atatujalia kukifanya kwa siku 7 katika kijiji kile. Nitashare nanyi kwa sababu ni moja ya mkutano ambao tunataka tuufanye kwa tofauti. Na kwa sababu tunataka tuufanye kwa tofauti, ninatamani uone value ya sadaka yako unaitoa, na ninajua utawiwa kwa wakati mwingine kufanya kwa ukubwa pia. Tuna kitu cha tofauti ambacho tunataka ukifanye tofauti na miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya kazi hii ya Injili. Kwa hiyo Mungu akubariki, na wewe ambao unaendelea kuwiwa kutusapoti, hebu tusapoti. Tuna vitu vingi sana ambavyo tumehitaji kuvifanya katikati ya maandalizi ya mkutano huu, kama kuandaa vipeperushi. Tunataka tufanye matangazo ya bodaboda, ya magari ikiwezekana, kwa kadiri ya bajeti ambayo tutakuwa nayo. Tunataka tufanye, wanaita kwa Kiingereza publicity isiyokuwa ya kawaida. Tufanye uhamasishaji wa nguvu katika mkutano huu. Na Mungu akubariki pia wewe ambao umekuwa ukituombea. Endelea kutuombea kwa sababu Bwana anaenda kufanya jambo kwa sababu ya maombi yako. Mungu akubariki. Kuna wengine wamekuwa wakitoa sadaka zao wanaona kama ni sadaka ndogo. Haijawahi kutokea sadaka ndogo mbele za Mungu. Haijawahi hata siku moja. Mungu akubariki kwa sadaka yako. Sadaka yako ni kubwa sana, ndio maana inaweza ikatusapoti. Inaweza ikatusapoti kununua mchele, inaweza ikatusapoti kununua mafuta, kununua maharage. Mnapokuwa na kambi kubwa ya watu, kuna vitu ambavyo natamani kwenda kuvifanya kwa ukubwa. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kila ambacho umekuwa ukifanya kwa ajili yetu. Mungu akubariki mno. Ninataka niseme kitu kidogo tu jioni ya leo kama sehemu ya supplement ya kitu ambacho Bwana amekuwa akitufundisha kwa habari ya uaminifu ambao Mungu Anaudhihirisha kwa kanisa la Laodikia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, alivyokuwa akizungumza kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu nabii na mtume Yohana, alivyokuwa akitoa maonyo kwa kanisa. Lakini pia huu ni ujumbe muhimu sana kwa ajili yetu pia, Mungu anaposema nasi kupitia ujumbe huu. Jana nikasema, of course asubuhi nilisema kwamba ninataka tuangalie maeneo takriban 10 ambayo Mungu amekuwa ni mwaminifu. Na nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukishare nami namna ambavyo umemuona Mungu akiwa mwaminifu kwenye maisha yako. Ninaamini hata leo unaweza ukakiri pamoja nami, hata Jumapili leo Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Ninaamini hivyo. Na sijui tu wewe kwa maeneo gani umemuona Mungu akiwa mwaminifu katika miezi hii 7 ambayo Mungu ameonekana katika maisha. Okay, acha niseme eneo la tatu ambalo tunaweza tukaushuhudia uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 14 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Hiki ndicho ambacho tumekuwa tukikiangalia kuanzia asubuhi na tangu jana nilikigusia. Mungu anatambulishwa kama Mungu mwaminifu. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Tangu mwezi wa kwanza uanze mwaka huu, tumeuona uaminifu wa Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Asubuhi nikasema tumeuona uaminifu katika maisha yetu ya kila siku katika mwaka huu, jinsi ambavyo uaminifu wake umetubadilisha. Tulizungumza hilo asubuhi, lakini nikasema pia uaminifu wa Mungu unatupa sisi thamani. Nikasema Mungu sio kwamba anatupenda kwa sababu sisi ni wa thamani, hapana. Sisi ni wa thamani kwa sababu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Jioni ya leo acha nizungumze mambo mawili mengine ya ziada. La tatu, Mungu, uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu hutulinda. Wakati mwingine, na sio wakati mwingine, it's always, ni siku zote tunafahamu, mpendwa mwana wa Mungu, maisha haya tunayoyaishi tunapita kwenye shida na taabu mengi sana ya dunia hii. Bwana Yesu alipata kusema kwenye Yohana sura 16 mstari wa 33, akasema, ulimwenguni mnazo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Kristo anafahamu kwamba tunaishi kwenye dunia hii, tunapita kwenye milima na mabonde, tunapita kwenye miba, tunapita kwenye taabu, kwenye maeneo mengi sana, makazini kwetu, kwenye ndoa zetu, kwenye huduma zetu, kwenye mataifa yetu, kwenye makanisa yetu. Tunapita kwenye milima na mabonde mingi sana, tunapita kwenye miba mingi sana. Na unafahamu kwamba wakati pekee ambapo mwanadamu huwa anaanza kuwa na mashaka na uaminifu wa Mungu ni pale anapopita kwenye milima na mabonde na miba na tabu. Hapo ndipo wakati huwa anaanza kudoubt, anaanza kutilia shaka uaminifu wa Mungu. Lakini kwa nini tufikie hatua hiyo? Kristo ameweka wazi kwamba yeye Mungu wetu hawezi kutuacha wala kutupungukia. Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 6 anasema hivi, hata nianzie mstari wa 5 anasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Ni uaminifu wa Mungu hutufanya sisi, mpendwa mwana wa Mungu, hutulinda. Ndio ambao huwa unatufanya sisi kuwa salama tunapopita kwenye milima na mabonde ya kila siku. Ni uaminifu wa Mungu kwa sababu yeye hawezi kutuacha nyakati za shida, nyakati za kujaribiwa kwetu. Yeye ni mwaminifu, atadhihirisha uaminifu wake kwa uwepo wake, hata kama hutatambua kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nawe. Na mara nyingi wanadamu tunapopita kwenye shida na tabu, huwa hatutambui kama Mungu yuko pamoja nasi. Huwa hatutambui hata uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Huwa hatutambui maskini wa Mungu. Lakini ninaweza nikakuthibitishia mpendwa mwana wa Mungu, Uwepo wa Mungu huwa uko pamoja nasi hata kama unapita kwenye mazingira ambayo unazama kwenye lindi la uovu, makosa na dhambi. Ninakuhakikishia uwepo wa Mungu huwa anatembea nawe kuzungumza na wewe. Mungu anatembea nawe kuzungumza na wewe. Kwa hiyo sembuse na wewe ambao unamwamini Yesu, ndugu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukutupa. Siku zote ataendelea kutembea na wewe. Siku zote ataendelea kudhihirisha kusudi lake mbele zako. Siku zote ataendelea kudhihirisha mpango wake juu yako. Kwa hiyo hebu jifunze kukaa magotini, kuendelea kumwamini Mungu. Kama ambavyo Mungu ni mwaminifu kwetu, hebu na sisi tujifunze kuwa waaminifu kwake. Miezi hii 7 ambayo tumemtumikia Mungu kweli, hakika hatujawa waaminifu sana, lakini Mungu ameendelea kubaki kuwa mwaminifu. Sasa nikualike tarehe 29, 30 na tarehe 31 wiki ijayo, tukawe na siku 3 za kufunga na kuomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 7. Siku 3 za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini haya yatakuwa ni maombi ya tofauti. Ninatamani kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Hatutaweza kuendelea na pointi ya 4 kwa sababu ya muda na nafasi ambayo Mungu ametujalia jioni ya leo. Unaweza ukaweka mkono wako kifuani, nimshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake ambao huwa unatulinda maishani mwetu kila siku. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninalihimidi jina lako kwa sababu ya uaminifu wako mkuu ambao Bwana unaotenda kwenye maisha yetu. Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo kwa miezi hii 7 tumekuona Mungu ukiwa mwaminifu. Tumekuona Bwana ukiwa mwaminifu kwenye maeneo mengi sana. Tumekuona ukiwa mwaminifu ukitupa kazi. Wakati mwingine tulikaa muda mrefu bila kuwa na kazi. Tumekuona Yesu ukituponya. Miezi mingi tulikaa tukiugua, lakini Yesu tumeona uaminifu wako ukituponya. Baba, tumeona ukituvisha, tumekuona ukitulisha. Nyakati zingine tulikuwa na njaa, lakini Bwana ulitutokea na kutupa chakula. Wakati mwingine Bwana tulikuwa tumekata tamaa, lakini Mungu tuliuona uaminifu wako ukitulinda na kuinua imani zetu, e Bwana. Wakati mwingine Baba tumekuona ukitusamehe uovu, makosa na dhambi, kwa sababu nyakati nyingi tu katika miezi hii 7 Bwana tumeanguka na kurudi nyuma, lakini Mungu umekuwa mwaminifu. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako na pendo lako. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi, na Bwana umeendelea kudhihirisha uaminifu wako katika maisha yetu. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ya kipekee mno ambayo imetembea pamoja nasi. Bwana tunakubariki. Mungu tunakushukuru. Naam Baba, mtoto wako huyu anapoenda kupumzika usiku wa leo, ninamwombea neema. Bwana ninaomba ukamlinde, Baba ninaomba ukamtegemeze, Baba ninaomba ukamjalie neema kuwa salama usiku wa leo. Tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nami ninasimama kinyume na kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikimshambulia mtoto wako huyu kwa njia ya ndoto, zimekuwa zikimshambulia mtumishi wako huyu usiku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga na kuharibu nguvu hizo, ninasambaratisha na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtegemeza mtoto wako huyu mikononi mwako Baba, ninaomba ukamjalie kuwa salama. Neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja naye na malango ya nyumba yake. Bariki Mungu wiki ambayo iko mbele yetu tunapoenda kutumikia pamoja, mjalie neema Baba ya kuwa salama. Na ninakubariki kwa ajili ya kila mtoto wako ambaye ameendelea kujitoa Baba kwa ajili ya kazi yako ambayo tunaenda kuifanya kwa Ishimulwa. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukambariki. Mungu wa neema, ninaomba ukamfadhili. Baba mtakatifu, ninaomba ukamsaidie. Neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja naye, usimwache, usimpungukie Kristo, na ukamjalie Mungu kufanikiwa katika mambo yote. E Mungu katuokoe, e Bwana ukapate kutufanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Yesu ikatuatamia usiku. Tunajificha ndani ya vilindi vya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Wingu lako Baba likapate kutuatamia. Na kushukuru Mungu kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninakushukuru. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie usiku mwema na neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Mungu akubariki.